Bwana, karibu sana kwenye chaneli yetu. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kusubscribe, kugusa alama button chini ya video alipoandika subscribe. Bwana, leo nakwenda kukuonyesha ni jinsi gani unaweza ukapata magrupu ya WhatsApp. Unajua changamoto, unaweza ukawa na smartphone, unaweza ukawa na marafiki lakini kwenye simu yako hakuna hata group ambazo zinaweza kukusaidia kubadilisha mawazo, kupata mawazo ya fedha, kupata zile video, kupata sijui filamu, kupata sijui kitu gani. Kwa hiyo sasa leo kama mgeni ambao unatumia smartphone ama pia ni wa muda mrefu unatumia smartphone lakini pia una magroup, huenda unahitaji uchange magroup upate magroup mengine ili mradi uweze kufika hatua yako mzuri. Sasa hapa leo sija kuonyesha mbinu ya kupata pesa, ila pia mbinu hii inaweza ikatumika kipindi wakati unatafuta pesa. Kitu ambacho unatakiwa kufanya, unatakiwa kuingia Google Chrome hapa. Ukishaingia hapa utaandika linki za magroup ya WhatsApp Tanzania. Hapa baadaye uta click hapo na kuweza kwenda katika hiyo sehemu. Sasa kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kutafuta mtu ambaye yuko legit. Bwana, kuna watu wamefungua site zao za kitu lakini pia haziko legit. Umeona kwamba kuna site zingine wanakupa link, wanakuambia ni group la WhatsApp. Lakini ukishajiunga sio group la WhatsApp. Nielewa sijui. Ukishajiunga unakutana na kitu kingine. Sasa mimi waga namkubali huyu msomi, huyu hapa. Namkubali huyu msomi. Ngoja nirudi kwanza. Namkubali huyu msomi. Hapo utaenda kupata linki nyingi sana. Linki nyingi sana za WhatsApp ambazo utakutana na magrupu tofauti tofauti. Na kitu alichokifanya huyu jamaa, hii ni site ambayo ameiandaa. Site ambayo pia inamuingizia fedha. Hii site ukiklik ndani unakutana na matangazo katika hii site, maana hii site iko tayari katika mfumo wa malipo, inamuingizia hela. Kwa hiyo amefanya kama idea kutengeneza magrupu ya WhatsApp ili mradi watu wanaohitaji sana wa magrupu ya WhatsApp. Ina maana unapoingia katika hii site unamtengenezea yeye pesa, yale matangazo yanaonekana kuweza kupata fedha. Kuna magrupu ya WhatsApp ya nchi tofauti tofauti, Indian, sijui nini, sijui nini. Magrupu ya vitu tofauti tofauti ambao unafikia wewe binadamu, watu wanajiunga katika magrupu. Kwa hiyo hii ni njia moja wapo. Kwa hiyo ukishaingia hapo utakutana na wanakuuliza unahitaji magrupu ya nini? Unahitaji magrupu kwa mfano unavyoona hapo link za magrupu ya WhatsApp Tanzania, link za magrupu ya WhatsApp, au kwa mfano yani vichekesho, magrupu ya Zanzibar, grupu link za magrupu sijui nini, ya mambo mengi mengi na vitu vingine ambazo siwezi kuvisema hapa. Kwa hiyo utakutana nazo hizo linki. Ina maana wewe ni kuingia na kujoin, kuingia na kuingia, kuingia na kujoin. Kwa hiyo hapo sasa utaenda kujipatia linki zako. Kwa hiyo siwezi kuingia kwa sababu kuna linki ambazo pia sehemu ambayo kuna linki kuna maneno ambayo pia mengine yametumika huenda sio mazuri. Kwa hiyo siwezi kuingia. Ila ukiingia wewe nadhani utakuwa unapata linki. Kwa hiyo huyu jamaa ambaye anaitwa Msomi au watu wengine, kuna watu ambao pia wana link zao wamepost, lakini pia kuna watu wengine ambao unaweza ukaklik kukutana na mambo ya Mbet, sio Mkwanja Bet. Kwa hiyo wewe toka, usipanic, toka, tafuta mtu sahihi ambaye utakutana na hizo link ambazo unazozihitaji. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, pia unaweza uka like, pia unaweza uka comment. Leo nimekuja kuonyesha ni jinsi gani unaweza ukapata link za magrupu ya WhatsApp, linki mbalimbali. Nadhani hapo utakuwa umenielewa.